Tafadhali tunakuomba kubonyeza alama subscribe hapo chini ya video yako, kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata notification za trending ambazo On Point TV tunakuandalia kila siku. Asanteni sana. Tafadhali tunakuomba kubonyeza alama subscribe. Unaambiwa Diamond Platnumz bana, baada ya kuwa ametupa ladha mbalimbali za mziki na kwa lugha mbalimbali ambazo zimemfanya Diamond Platnumz kuwa on top. Basi kama ilivyo kawaida ya Diamond Platnumz huwa ni kuvunja rekodi. Hivi sasa Diamond amevunja rekodi baada ya kuwa ametayarisha ngoma yake ambayo anatarajia kuiachia katika albamu yake, akiwa amemshirikisha msanii kutoka India bana. Hapa ndipo mashabiki zake sisi Diamond tunapozidi kujivunia kwa kuwa Diamond anazidi kuipeperusha vema bendera ya nchi ya Tanzania huko ughaibuni. Mbali na kuwa nyimbo za Diamond Platnumz zikipata kusikika vizuri Afrika na dunia nzima kwa ujumla, lakini Diamond hajawasahau watu kama Wahindi ambao kipekee wanaongea Kihindi, ambayo Diamond Platnumz katika ngoma zake nyingi anaongea Kiingereza, na Kiingereza Wahindi wengi wao Kiingereza huwa hawajui sana, lakini Diamond hajawasahau pia hao Wahindi ambao hawajui Kiingereza. Sasa sijui tupate kutarajia Ufaransa pia. Najaribu kufikiri tu kwamba hii album bana ni worldwide, kwa sababu ndani yake kuna wasanii wakubwa sana kutoka nchi mbalimbali kama Marekani, na hivi leo tunaambiwa kuna msanii mwingine kutoka India. Utakosaje kwa mfano kuisikiliza albamu hii? Mtanzania mwenzetu akizidi kuvunja records mbalimbali ambazo zishawahi kuwekwa na watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali pia. Basi ningependa tumzungumzie kidogo bwana Dosanjh ambaye ameonekana akishirikishwa na Diamond Platnumz kutoka huko nchini India. Dosanjh yeye ni mwanamuziki pia ni mtunzi wa muziki kutoka nchini India. Ni msanii mkubwa sana, ukipata kujaribu kufuatilia katika mitandao yake ya YouTube, mitandao yake ya kijamii kama Instagram na Twitter. Ni msanii mwenye kufuatiliwa sana akiwa na followers zaidi ya milioni 3 na kuendelea. Na ukija katika mtandao wake wa YouTube ana subscriber wasiopungua milioni 3 na kuendelea. Pia msanii Dosanjh ni mhariri wa nakala mbalimbali kutoka nchini India ambaye kipekee pia amekuwa akiwakilisha vyema nchi ya India bana. Basi kwa kusema hivyo basi Diamond hakosei. Diamond ameamua kuingia studio na bwana Dosanjh ili kutoa ngoma ambayo kila mmoja wetu wa Tanzania, India na dunia kwa ujumla itapata kutikisa vichwa vyao kwa midundo mikali ambayo itakuwepo katika ngoma hiyo bana. Na kwa jitihada zake mwenyewe Diamond Platnumz amezidi kutuaminisha sisi wa Tanzania, mashabiki zake kutoka Afrika na dunia nzima kwa ujumla, ni msanii mwenye ubunifu wa hali ya juu sana. Mara tu tunapokuwa tunamwongelea Diamond Platnumz, tunamwongelea Diamond Platnumz kwa wigo mkubwa, kwa sababu amekuwa ameonyesha jitihada nyingi katika kufanya kazi zake za muziki na kupata mafanikio makubwa sana. Amini kupitia muziki wake ambaye anaufanya kila siku na muziki wenye mabadiliko sana sana. Basi hapo utapata kuona kwamba msanii Diamond Platnumz anatarajia muziki wake kufika katika kila kona ya dunia ili kila mmoja wapo aenjoy kadri awezavyo. Basi Diamond Platnumz ambaye tayari ameshaonekana akiwa studio na msanii kutoka India akifahamika kwa jina la Dosanjh kutayarisha ngoma yao ambayo ametarajia kuiachia, ama ni moja ya ngoma ambayo itakuwa ipo katika albamu ambayo Diamond ametuahidi kwamba ataiachia hivi karibuni. Diamond amethibitisha hili katika mtandao wake wa Instagram ambapo ameonekana akiandika maneno yalikuwa yakisomeka hivi: "Trust me India, I got your covered." Basi kwa kusema hivi Diamond tayari alikuwa akimaanisha kwamba ngoma tayari ipo imekwisha kuandaliwa, basi tusubiri kama ilivyo kawaida. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa On Point TV na bado hujabonyeza alama subscribe, tafadhali fanya hivyo. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa kwanza kupata notification mara tu On Point tutapokuwa tumetoa taarifa mpya. Asanteni sana.